Mbabarira mukunzi wanje, mbabarira, mbabarira mugore wanje, mbabarira, mbabarira, mbabarira. Sasa mimi nafanya hiyo mziki, sijui kama wataielewa, inaitwa world music. Ni muziki yenye iko ya wanaita ya hivyo kisi tunaisemeka world music, yani ni muziki ya kimataifa. Ni muziki yenye watu wengine sasa hapa Burundi wanaita muziki ya slow. Natikaki ndako na biso, motema na ngai etonda na mawa. Kongo ezali kati na ngai, elikya epesaka ngai bomoi. Nasimbaki mopepe, kondima nde ezalaki libota na ngai. Nakendaki Bujumbura, ata na karte na maboko te.
Ndugu zetu watazamaji wa Isanamu Media, mnatufuatilia kupitia mitandao ya Facebook, Instagram, YouTube au popote tunapitisha habari zetu. Karibuni kwenye kipindi Exclusive Interview kwenye tuna mgeni ni mwimbaji, mwandishi wa music tofauti. Karibuni sana, jitambulishe.
Jambo, naitwa Archimede Music. Mimi ni mwanamuziki, naimba kwenye lugha tofauti, Kiswahili, Kifaransa na Kiingereza na Kirundi pia ndagerageza. Pia nafanya kazi zingine pembeni, na hiyo vitu vyote ndio vinanifanya mimi kuwa mwanamuziki na mwandishi wa muziki.
Career ya music ulianzaje?
Asa career yangu ya music nimeanza kwenye kwaya kanisani, nimekuwa naimba, nilikuwa na miaka 7 hivyo.
Gospel.
Tulikuwa tuko na wazee wangu, baba yangu, familia wote ni waimbaji, na hao ndio wenye wameni transmit hiyo kipaji ya kuimba,
Kupiga piano?
ya kupiga hii piano, kupiga gita na vitu vingine vingine vya muziki.
Yaani wewe ni musician full.
Yeah, full. Nafanya muziki na pia niko choir master. Choir master ni huyo mtu mwenye anaimbisha kwaya. Yeah.
Yeah.
Na pia niko mwalimu wa muziki.
Na tena kwa Mkristo.
Niko tu mina sio Mkristu kama Mkristu, lakini naamini tu.
Kwenye music.
Naamini kama pako kiumbe kiko kule juu. Lakini mimi sina dini. Yeah.
Yeah. Mziki wako wa kwanza ulianza kuandika lini?
Muziki wa kwanza nimeandika nikiwa na miaka 10. Nilikuwa niko kwenye wanaita shule ya msingi. Yeah. Ndio nimeandika hiyo muziki.
Ulikuwa kwenye mazingira gani?
Mazingira ya shule tu, nilikuwa kwenye shule ndani ya darasani na nikaandika hiyo muziki. Yeah.
Ukianza kutunga unakuwa uko mo inspiration gani?
Inatofautiana na kwenye niko. Kama niko fasi kwenye pako watu wengi, kama niko fasi kwenye pako ukimya, kama niko fasi kwenye pako watu wenye wananidhulumu, wenye wananisirikisha, inatofautiana na fasi kwenye niko.
Na hali?
Yeah.
Kwa sasa ushatunga nyimbo ngapi?
Kwa sasa nimeshatunga nyimbo nyingi sana, nyingi nyingi sana, lakini nyimbo nyingi ndo hazijatoka kwa sababu watu wenye wanatumika nao ni watu wenye wanataka vitu viwe vinaendeka sawa sawa, ndio maana sijazitoa, lakini nyimbo nyingi ziko nyingi sana.
Changamoto gani unapitia kwenye career yako?
Sasa changamoto napitia ni kama hizo tu za watu wengine, wasanii wengine kutokuwa na hiyo mtu wa kukusapoti, wa kukupushi uende mbele.
Kuna vitu vingi vinaingia ndani, kuna watu wenye hawakuamini, watu wengine wanasema unapoteza wakati yako. Yani naweza kusema kwa kifupi, changamoto ziko hiyo ya kukosa watu wa kukusapoti, wale watu wenye hawakuamini na watu wenye wana kila saa wanakuvunja moyo, wanakuambia hutaendelea, unapoteza muda wako bure, fanya vitu vingine. Yeah.
Ni watu gani wanakuinspire juu uendelee kufanya muziki mzuri?
Kufanya muziki mzuri kipekee ama wanaweza kuwa wasanii ama sio wasanii.
Kiujumla?
Kiujumla ni familia yangu, ni hao tunasema watu wenye wananisapoti na kunipatia moyo ya kuendelea kufanya hiyo muziki yenye niko nafanya.
Wasanii gani wanakuinspire?
Wasanii ni wengi sana, ni wengi sana. Pako Marekani, pako anaitwa Ed Sheeran, pako Chris Brown, pako Usher na pia marehemu Michael Jackson. Wako wengi sana. Afrika pako Rema, Burna Boy, Wizkid, Fally Ipupa, ni wengi, ni wengi kabisa.
Unatumia lugha gani kwa kuimba?
Gisi nimesema hapo mwanzo, natumia lugha nyingi. Natumia Kiingereza, natumia Kiswahili, natumia Kifaransa, natumia pia Kirundi kidogo.
Lugha gani inatuma unaandika vizuri kuliko zingine?
Sasa lugha yenye mimi najisikia niko vizuri kuandika nyepesi ni Kiswahili na Kifaransa.
Nyepesi. Mziki, aina ya mziki gani unapenda kutumia?
Sasa mimi nafanya hiyo muziki, sijui kama wataielewa, inaitwa world music. Ni muziki yenye iko ya wanaita ya hivyo kisi tunaisemeka world music, yani ni muziki ya kimataifa. Ni muziki yenye watu wengine sasa hapa Burundi wanaita muziki ya slow. Hiyo ndio napenda, lakini juu tuko tunafanya vitu yenye vinapaswa kuwa international, mimi nakuwa na changa sometimes. Kama hii nyimbo nilikuwa niko nafanya hapa ni nyimbo yenye iko ni world music, yani ni piano voice full stop.
Yeah. Unatumika mziki kikazi au juu ya unafanya mziki kikazi au juu unapenda tu mziki?
Naweza kusema kwa vyote naifanya kwa kikazi na kuipenda, kwa sababu hauwezi kufanya kitu kenye upendi. Hivyo tunaviona kila mara mtu akifanya vitu yenye hapendi, most of the time haviendeki vizuri, inakuwa inapita pita. Lakini mimi nafanya muziki kwa sababu naipenda na pia ni kazi yangu. Yeah.
Kuna wenye wanasema kwamba mziki haulipi. Ni kweli mziki unalipa au haulipi?
Sasa inafatana nafasi kwenye huko. So, kama tuko Burundi hapa, wasanii wa Burundi wanajua muziki sio rahisi, lakini unalipa. Unalipa, lakini unachukua muda kulipa. Sio kama unaweza kufanya biashara, kuuzisha viti, kuuzisha magari, kuuzisha, yani mtu anakuja anakupatia pesa hapo hapo, afu na unaona hiyo benefits yako yenye iko hapo. Lakini muziki ni kitu unafanya progressive, yani unaenda step by step, sio kama yani siku umeenda kwenye studio una record, unafanya hiyo press release, unatoa muziki alafu yani ni vitu vingi, unafanya hiyo promotion ya muziki wako, ndo sasa unaenda kuona ile kafanya miaka 2, miaka 3, miaka 4, labda pako wengi wenye wanafanya miaka 10 ndo aanze kugusa hiyo pesa zenye zilikuwa generate na muziki.
Yaani naomba kupatiente.
Yeah.
Kwa sasa uko mu entertainment ya Burundi. Ni kivyako unaona entertainment ya Burundi imekaaje?
Sasa Burundi mi naona kama ni fasi kwenye pako wasanii wengi na pako hiyo wanaita music competition, inaitwaje tena? Sasa Burundi mi naona pako wasanii wengi na changamoto yenye iko Burundi ni kusema kama ukishafanya muziki hujui kama utaendeka aje. Yani wewe unafanya Na unachunga wakupatie hizo unachunga uone gisi itaendeka, kwa sababu hujui wanaipokea aje watu wa Burundi.
Tatizo gani kubwa isha kufikia kwenye career yako kwenye music?
Nilikuwa ya kuona gisi mina ingia kwenye muziki, yani na strategy gani naweza kumettre en place. Nilikuwa nasema changamoto yenye imenifikia kwenye career yangu kama mwanamuziki ilikuwa ni kupata mtu wa kunisapoti na kunifikisha hatua yenye mi nakuwa nataka kufikia. Hiyo ndio changamoto ya kwanza yenye nilipata mpaka hivi na ndio yenye iko, lakini Mungu amesaidia pako watu wenye tunatumika nao na mimi naona kazi iko naendelea vizuri.
Kwa sasa unatarajia kufanya kazi ngapi, kazi gani?
Kwa sasa niko natumika EP yenye itakuwa na nyimbo 6, na niko natayarisha concert yenye itakuwa le 10 juillet, itakuwa hapa hapo ku CCF, Institut Français ya hapa Burundi, na ndio tutakuwa hiyo siku ya kufanya hiyo lancement officiel ya hiyo album yangu, yeah.
Wasanii gani wa Burundi unaona wanafanya kazi nzuri au unatarajia kuomba collab?
Sasa pako wasanii wengi sana wenye wanafanya vizuri Burundi, na wengi kati yao nimeshachagua, sio kama naweza kusema hapo hapo, lakini mimi najua wasanii wa Burundi wanafanya kazi vizuri, na kipekee pako watu wasanii wenye nimeshachagua, nasema au naweza kutaka siku zinakuja tufanye nao collab, lakini siwezi kawasema, lakini wako wengi wanafanya kazi vizuri Burundi.
Kwenye wanasema kwamba music, watu wa entertainment ni watu wenye hawana discipline, hawana adabu. Kivyako unaongeleaje?
Kama nimekwambia hapo mbele, mtu mwenye anafanya mziki sio kama mtu wa kawaida, yani ni mtu mwenye haiko wa kawaida, yani mtu mwenye iko ni wa kipekee, yani tuseme, yani ndio maana wanamuita msanii, wanamuita artist, kwa sababu anafanya vitu vyenye watu wengine hawezi kufanya. Sasa hiyo yenye watu wanasemaga kama wanakuwa hawana adabu, wanajiona, wanagara, sio hivyo. Ni kwa sababu wanajua thamani yao, ndio maana wanataka kufanya huo muziki, wanataka watu wawathamini hivyo gisi wenye iko. Ndio maana watu wanasema ni wanajipandisha mabega, sio hivyo.
Sasa tunaona jina la kisanii umejiita Archimede. Archimede ndio nini? Ulitaka kutambulisha nini au kumaanisha nini?
Archimede Music ni jina langu, ni jina langu lenye nimepewa na wazazi.
Na wazazi.
Hasa ni mzazi wangu amekuwa anataka vitu vya science. So wanasikia kama Archimede ni huyu mwanasayansi mwenye alikuwa anafanya vitu vya technology, hivyo vitu vyote.
Physics.
Sasa physics, ya asante sana. Physics ya hiyo poussée d'Archimède tumeisoma kwenye shule.
Poussée d'Archimède.
Sasa huyo baba yangu alikuwa anataka sana hivyo vitu, ndio maana akasema mtoto wangu nampatia hiyo jina, sababu alikuwa anavitaka. Kama mimi mtoto wangu nikisema nazaa mtoto wa mwanaume leo ama kesho, ninamuita Mozart. Nasikia Mozart ni mwanamuziki mwenye alikuwa anaandika muziki classic music. Ni maarufu, alikuwa maarufu sana hiyo wakati. Na Samia ameniinspire vitu vingi sana, ndio maana nilikuwa nataka mtoto wangu kesho ama kesho yake nimuite Mozart, sababu ni mtu mwenye thamani na mtoto wangu naye namthamini hivyo hivyo. Yeah.
Tukienda kwenye mtandao wa YouTube, kazi zako hazijaanza bado hatujaona kazi zako tena. Tutegemee kazi zako lini?
Gisi nimekwambia niko natayarisha, kama umeona hivi tuko mwenye location ya CCF, tuko tunafanya clip ya muziki zimoja zimoja zenye zitaingia mwiyo EP. Ndio maana hakujakuwa kitu kwenye YouTube Kwa sababu tuko tunatayarisha gesi tutazitoa na kwa zingine platform kama Spotify, Deezer, Apple Music, Boomplay, Spotify, hizo zote zenye zinakuwa zinafanya stream ya muziki. Le 20 ya hii mwezi ama le 25 tutakuwa tumeshatoa hiyo EP, na concert nimewaambia itakuwa le 10 juillet hapa hapa ku CCF. Ndio maana sijatoa kitu kwa sababu tuko tunatayarisha.
Ni ujumbe gani unaweza ukatoa kwa mafanzi wako, mafanzi wa Burundi au wa Kongo pia wanakufuatilia?
Mimi naweza kawaambia tu mnisapoti, niko mtoto wenu, na mimi naweza kuwaambia tu wanisapoti kwa sababu ni kazi yenye tunafanya sisi wote, na tunakuwa tuko na lazima ya wale watu wenye wanaweza kutusapoti ili tupate hizo tuweze tupande kwa sio kama nielewa hivyo. Yani tusaidie, muende msikilize hizo nyimbo zetu zenye zitatoka soon. Pia muende kuji subscribe kwenye social media zetu, ni hiyo hiyo jina tu Archimede Music kwenye Instagram, kwenye Facebook, TikTok, hizo social media zote ni hiyo hiyo jina yangu.
Archimede, unaweza kutudefinire kivyako music ni nini?
Music ni sijui naweza kusemaje mkiswahili, lakini music mkifaransa naweza kusema c'est un art de combiner le son d'une manière agréable à l'oreille.
Sogea, sogea.
Donc kwangu music ni art yenye iko juu kuzidi art zote, kwa sababu nakupatia mfano. Mimi nasemaga hivi, hakuna dunia bila muziki. Ndio mimi nasemaga hiyo. Kwa mfano, we unaweza kupitisha wiki ni nyingi, siku moja usikie muziki. Sio kama utie kwenye simu, hata kupita tu fasi unaisikia. So ndio maana nasema maisha ni muziki. Sio kama mimi mwenyewe, lakini watu wengine ni hivyo. Maisha ni muziki, inatufanya tuishi, inatufanya to feel good.
Kwa kumaliza kipindi unaweza kutupatia kapela kidogo ukatuimbia watu mafanzo wakasikia sauti yako.
Naweza nafanya muziki mmoja wenye yuko huyo mwenye EP yangu. Inaitwa Mbabarira. Mbabarira mukunzi wanje, mbabarira, mbabarira mugore wanje, mbabarira, mbabarira, mbabarira. Yeah, ndio hivyo. Yani itakuwa iko soon, inatoka kwenye platform zote, waende tu wakajisubscribe huko kwenye YouTube.
Ingine?
Wata ingine inaitwa Likolo. Nimefanya kwenye lugha ya Kikongomani Lingala.
Lingala.
Natikaki ndako na biso, motema na ngai etonda na mawa. Kongo ezali kati na ngai, elikya epesaka ngai bomoi. Nasimbaki mopepe, kondima nde ezalaki libota na ngai. Nakendaki Bujumbura, ata na karte na maboko te. Mimi nataka kwenda mbali zaidi, kufanya dunia ishi kwa sauti yangu. Nimeumizwa nikalia kwa uchungu, lakini bado nimesimama imara. Nalingi kozwa nzela ya likolo, pe nakomona na mosika sene ezali kobenga ngai, pe nazongisa nazali koya.
Archimede, Isanamu Media inaandaa kila mwaka competition inaitwa Nanje Ndaririmba. Ni mashindano yenyewe wanamuziki wa Kingali wanaanza career yao, tunawapatia nafasi ili waonyeshe nani yao, waonyeshe vipaji vyao.
Yeah. I'll explain, yeah.
Ili shindano linatarajiwa. Lile shindano unalionaje? Unatarajia kujiandikisha?
Kivyangu kipekee mi naitaka hiyo, naweza kataka niwe hapo kwenye hiyo competition ya Nanje Ndaririmba na Yangabire, lakini pako changamoto moja, mi siko mi mwenyewe, yani natumika na watu, niko kwenye lebo na bosi wangu hapendi hivyo vitu vya competition. Kivyangu naweza kataka kuenda kwenye hiyo competition kwa sababu najua ni kitu inaweza kupatia most visibility na inaniongezea audience yangu hapa Bujumbura. Lakini bosi wangu akiitika, naenda kujiandikisha. Kama haitiki, basi hamna shida, mimi naendelea kupambana kivyangu.
Archimede, tunashukuru sana.
Asante sana mzee.
Nadhani tukipata ingine nafasi tutatumika kipindi.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana.
Without a small mouth, draw me in, you keeping me up. Get my hands beating, no, keep me a hand, beating you down. Where's cool not enough beautiful mind. I'm your magical Mr. Right, and I'm so dizzy, don't know what in me, but I be alright.